Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika kuelezana kitabu Qabasun Nuril Mubin min Ihya'i Ulumiddin ambacho kimetungwa na Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh kutokea katika kitabu cha Ihya Ulumiddin, na tutakuwa tuendelea kwa silsila ambayo kwamba imefuatana, na leo twaanza na ufunguzi. Tutafasiri hii ni himdi ambayo kwamba imo kwenye hichi kitabu, kwa sababu ni muhimu yoyote atakayekufanya jambo la kheri amhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila anaitunga huanza utunzi wake kwa kusema neno la Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarrukan wa tayammunan, kwa jina kama hili, kutaka baraka na kutaka kuafikiwa na kufanikiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika kwa habari kwamba jambo lolote la kheri latakiwa likianzwa lianzwe kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, ambalo hili jambo lasikitika leo Waislamu wengi wakianza mambo yao hawaanzi kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo ni kawaida imezoeleka kwa kila anayetunga kitabu chochote, akianza ule utunzi wake anaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba mimi naanza kutunga kitabu kama hichi au maelezo kama haya au taarifa kama hini kwa kutegemea na kwa kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni Ar-Rahman, mwenye kurehemu wema na wabaya hapa duniani, Ar-Rahim, mwenye kurehemu wema watupu peke yao kesho akhira, au kwa maana mwenye kurehemu kwa neema kubwa kubwa na mwenye kurehemu kwa neema ndogo ndogo. Hakuna anayerehemu kwa rehma aina yoyote ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maana kwamba ukipisha kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, wewe ushamwambia mwenye kurehemu na kuomba kwa rehma zako niafikie katika hili jambo ninalolifanya. E mwenye rehema, kwa rehma zako nitakabalie hili jambo ambalo kwamba wewe umeniafikia mimi kulifanya. Maelezo ya bismillahi ni mengi sana na ni muhimu sana watu wafungamane na bismillahi, na ndio ukaona sisi Waislamu tumetakiwa tukitaka kuvaa tupige bismillahi, tukitaka kuingia nyumbani tupige bismillahi, tukitaka kutoka tupige bismillahi, tukitaka kula tupige bismillahi, tukitaka kunwa tupige bismillahi, hata ukitaka kumkurubia ahli yako pia upige bismillahi, na zote zina siri. Ukitaka kuingia kwenye biashara yako upige bismillahi. Yaani wewe ufungamane na kila matendo yako kwa ajili ya bismillahi. Haifai bismillahi katika sehemu ya kufanya jambo ambalo kwamba halifai kisharia. Wataka kusengenya, hufai kusema bismillah. Wataka kufanya maasi, hufai kufanya bismillah. Wataka kuingia sehemu chafu, hupigi bismillah. Kwa hiyo bismillah katika kila jambo zuri yatakikana. Baadaye pia kila anayetunga huwa anamhimidi Mwenyezi Mungu kwa kumpa fikra na mawazo na taufiki ya kuweza kutunga kile anachotaka kukitunga, maadamu utunzi kama ule utakuwa wenye faida. Wanaanza kwa himdi, na mwenye kitabu kama hichi ameanza kwa alhamdulillahi muhyil quluba wa munawwiriha. Na mhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, himdi zote zastahiki kupewa Mwenyezi Mungu, Mola ambaye kwamba muhyil quluba ni mwenye kuzuhuisha nyoyo, wa munawwiriha, na mwenye kuzitia nuru. Hakuna anayehuisha moyo. Tukikusudia kuhuishwa hapa, si kuhuishwa kwamba hujafa, kuhuishwa katika kuyapenda mambo ya kheri. Moyo huhuishwa kwa kuyapenda mambo ya kheri. Moyo wowote ambao kwamba hauna kupenda mambo ya kheri, Hata ukahesabiwa kwamba uko hai, hakika hauko hai. Na moyo wote ambao kwamba haupendi mambo ya kheri, hata ukahesabiwa una uhai, hauna uhai. Kwa hiyo ndio ukaona utunzi kama hunu, ufunguzi kama hunu, ameanza kuelezea kumhimidi Mola mwenye kuhuisha nyoyo. Ni maana kwamba kama atupata nabahi mapema in advance kwamba mimi nitazungumzia masala ya namna gani moyo uliokuwa hai, ni upi moyo uliokuwa hai. Wengi wajihisabu nyoyo zao ziko hai, lakini hakika ni nyoyo nyingi hazijapata uhai utakiwavo. Uhai utakiwavo ni moyo wako uhuike kwa kupenda mambo ya Mwenyezi Mungu, uhuike kwa kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kama atakavyokutuelezea mtunzi katika hichi kitabu. Wa munawwiriha, na yeye ndo mwenye kuupa nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo mwenye kunawirisha moyo wake kwa kukupa Uislamu na kuufahamu Uislamu na kuuridhia Uislamu na kuuthamini Uislamu. Yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba yuanawirisha nyoyo. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia kifua chake kikakunjuka, kifua chake kikawa kina furaha lilislam, kwa ajili ya Uislamu, kufurahi kwamba yeye amekuwa ni Muislamu. Ni wangapi wamepewa neema ya Uislamu lakini hawafurahii, waone kwamba wamezaliwa kwa bahati, ni kwa bahati tu au bahati mbaya au ni bahati tu imekuwa wazazi ni Waislamu, lakini yeye mwenyewe hafurahii Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwekea wazi kwamba yule ambaye kwamba sharaha Allahu sadrahu lilislami, Mwenyezi Mungu ameukundua ule moyo wake kwa Uislamu, huyo ajue fahuwa ala nurin min rabbi, ye aishi katika nuru ya Mola wake. Kuishi katika nuru ya Mola wako ni kuishi katika mambo ambayo kwamba ya kuongoza katika kumjua Mola wako, kumpenda Mola wako, kumtukuza Mola wako, kuwa karibu na Mola wako. Ndio wewe maana utakuwa uko ala nuri min rabbi. Kisha akatwambia wa muzakki nufusa wa mutahhiriha, mwenye kuzitakasa nafsi. Nafsi yataka itakaswe. Kutakaswa ni kusafishwa. Nafsi yataka isafishwe na maradhi ambayo kwamba yayapata sana nafsi, ambayo kwamba maradhi kama haya wengi katika binadamu au wengi katika Waislamu wameghafilika nayo, wala waona kwamba hayana muhimu. Na hakuna kitu muhimu kama nafsi yako iwe ni mutahhara, nafsi yako imetakaswa, nafsi yako imeondoshewa yale matatizo ambayo kwamba yafungamana na nafsi. Leo twajua katika mifano ambayo kwamba twaelewa, mwanadamu hataki awe na kitu chochote kidonda katika mwili wake nje, lakini ajabu mwanadamu kama huyu hajui kama na ndani ya mwili kuna vitu ambavyo kwamba havifai kupata kidonda. Leo tukisikia mtu ana maradhi ya moyo, tuko tayari kumchangia kila aina mchango ili asafirishwe apate matibabu, kwa kujua kwamba lao ukicheleweshwa ule moyo kutibiwa atakosa uhai. Lakini ni wangapi wanaofikiria hii nafsi, huu moyo isipotahirishwa na maradhi ambayo kwamba ni mabaya, kuna safari hana budi lazima aishi, hata kama hatoshikwa na homa, hatoshikwa na kichwa, lakini kuna safari lazima ataisafiri, nao ni ya kufa. Safari hii ya kifa, akishakufa huyo hakuna kitakachokumfaa ila ende na moyo ambao kwamba ni safi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, moyo ambao kwamba sikuwa moyo ambao kwamba ulikuwa hauna tundu, moyo ulikuwa ambao kwamba hauna maradhi yake, moyo ambao kwamba umetakaswa na yale maradhi yake, maradhi kama hayo ambao tutakuja kuelezea. Qadha bil falahi liman zakkaha, Mwenyezi Mungu amehukumu hakuna ambaye kwamba atakuwa amefaulu ila ule ambaye kwamba liman zakkaha, ameitakasa hii ni nafsi. Yoyote atakayekuitakasa nafsi na hayo maradhi ambayo kwamba tutayaelezea, huyo ndiye ambaye amefaulu. Ambaye hatoitakasa, hatoisafisha na maradhi kama hayo, huyo hawezi kufaulu kabisa. Qadha, ameshakuhukumu Mwenyezi Mungu bil falahi, kufaulu. Ukisikia mtu uambiwa amefaulu, hakika ya kufaulu ni kufaulu kwa kuitakasa hii ni nafsi. Asoitakasa hii nafsi, hata akaambiwa amefaulu, amepata kadhaa, amepata kadhaa, amepata shahada kadhaa, amepata sijui medoli kadhaa, kufaulu hakika na ambao kwamba atakuja ku realize mwenyewe kwamba kweli mimi nilikuwa nimefaulu, Ni yule ambaye kwamba atakuwa ameitakasa hii nafsi. Wa bil khaibati ala man dassaha, na ashahukumu Mwenyezi Mungu kwamba kufeli, kupita patupu kwa yule ambaye kwamba dassaha, ameitokomeza hiyo nafsi katika machafu ya nafsi, katika maradhi ambayo kwamba ni ya nafsi, katika vitu ambavyo kwamba ni vibaya kwa nafsi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Baadaye atoa shahada kwamba mimi nashuhudilia kwamba hapana mola anayestahiki na kufaa kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, la sharika lahu, hana mshirika katika sifa zake, hana mshirika katika matendo yake, hana mshirika katika maneno yake, hana mshirika katika kitu chochote. Alqailu, Mola ambaye kwamba yeye ametwambia wa nafsin wama sawaha, ameapa na hiyo nafsi, wama sawaha, na ambao kwamba sawaha kwa maana aloitengeza hiyo nafsi, na hapa kwa nafsi na aloitengeza, man sawaha, ma sawaha kwa maana aloitengeza hiyo nafsi. Fa alhamaha, baada ya kuitengeza nafsi akaitambulisha ile nafsi, akaipa information ile nafsi, fujuraha wa taqwaha, mabaya yake ni yapi ya nafsi na mazuri ya nafsi ni yapi. Uzuri wa kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala ta'adhamatuhu ni kwamba hakutuumba kisha akatufanya sisi tufanye searching sasa mabaya ni yapi na mazuri ni yapi uangalie mwenyewe. La, ye mwenyewe alhamaha, aliipa ilham. Ilham ni kujulishwa jambo bila kuambiwa. Utahisi kuwa wewe umejua kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia tuumbe alitujulisha kwamba mazuri ya nafsi ni yapi na mabaya ya nafsi ni yapi. Kisha akatwambia baada ya kuwa ametujulisha ni yupi katika ambao kwamba hawa wamejulishwa amefaulu, qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule atakayokuwa ameitakasa hiyo nafsi. Sisi tumejulishwa mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Yule atakayekuisafisha nafsi na mabaya, huyo ndiye amefaulu. Kwa aloiumba hii ni nafsi, amesema ukitaka kuijua nafsi iliyofaulu ni yule ambaye alioitakasa hiyo nafsi. Waqad khaba man dassaha, na hakika amefeli yule ambaye kwamba yeye itakuwa kazi yake ni kuifuata nafsi kila litakalo, ni kuiridhia nafsi kwa kila litakalo, sawa liwe ni baya, sawa liwe ni ovu, yeye haangalii sasa nifanye nini, nafsi yataka hivi, nafsi yapenda hili, nafsi yafurahia hili. La, haitakiwi. Yatakiwa kwako wewe Muislamu, yatakiwa kwako wewe mwenye imani uangalie, je, ni fujuri ya nafsi, ni machafu ya nafsi, uyaepushe; ni mazuri ya nafsi ushikamane nayo. Lolote lilokuwa ambalo kwamba ni zuri na umelihakikisha ni zuri kwa kupitia wale wanaojua mazuri, shikamana nalo. Na lolote ambalo kwamba umelijua ni baya kwa kupitia wale ambao kwamba umeona ni wabaya, epukana nalo. Kwa hiyo yatakiwa kwa Muislamu aangalie hivi vitu viwili katika nafsi yake. Je, yeye ni mwenye kuitakasa ile nafsi? Yuitakasa yale mabaya ya nafsi? Na huwezi kukitakasa kitu ikiwa huwezi kukijua hichi ni kibaya. Kwa hiyo ni muhimu tujue ni yapi mabaya ya nafsi ili tujiepushe nayo, ili tujisafishe nayo, na ni yapi mazuri ya nafsi ili tujipambe nayo. Ikiwa mtu nguo yake hajui uchafu na uchafu wa nguo yake, hawezi kujua nguo yake imechafuka. Nishati lazima awe ajue hichi chachafua nguo ndo aweze, au hii nguo hapa imechafuka na nini iliyochafua, aweze kuisafisha na aweze kuepuka ule uchafu usimchafue tena. Na lazima ajue ni kipi kinachomsafishia ile nguo wakati ikichafuka, ajue ni namna gani ataweza kuweza kuisafisha. Huwezi kuchukua oil, huwezi kuchukua grisi ukaitia kwenye nguo ukasema wewe unataka kuisafisha nguo nao nyeupe, utazidi kuichafua badala ya kuisafisha. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe ni zipi zinaosafisha na ni zipi zinaosababisha kuchafua. Zinaosafisha tutumie kwa kusafishia, zinaosababisha kuchefuka tuziepuke, na tujue zikitufika tujue kwamba nafsi wakati kama huo imechafuka. Hata ukawa wewe wasifiwa, hata ikawa wewe wapendwa, lakini wewe mwenyewe jua hakika kwamba hili la chefua nafsi na nafsi yako imechefuka, vipi utaweza kuitahirisha? Sote twatakiwa Tuishi hali ya kuwa ni tahara, kwa sababu siku ya Kiyama hakuna atakayekutakabaliwa, hakuna atakayekufaulu ila ule ambaye kwamba atakwenda kwa Mwenyezi Mungu na moyo wake ni safi. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila mazuri, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Tujue nafsi huchafuka namna gani na nafsi hutahirishwa namna gani, nafsi huchafuliwa na mambo gani, nafsi husafishwa na mambo gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa nasiruha ala man adaha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tusiwe mbali insha Allahu taala, kipindi kijacho tuwe pamoja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.